Tumewabana watu ni kula sasa. Sehemu kama hizi watu wanaanza kujiachia sasa, wanaanza kujiachia ili kupata mambo tofauti tofauti. Ukiangalia watu wanaanza sasa. Hii ni tauni nyingine tofauti na ile ya jana. Hii ni Stuttgart. Jana tulikuwa tuko Ulm. Napita naona watu wanapiga vitu ambapo lazima ujifunze actually.
Пошел в туалет.
Lazima ujifunze actually. Hapo watu wanapasua maji sasa. Hizi ni temporary houses for Solomon. Hizi ni nyumba ambazo zimetengenezwa, ni vibanda vimetengenezwa kwa ajili ya Solomon peke yake. Sasa huku watu wanapasua maji tu. Watu wako tua tofauti tofauti. Watu wako tua tofauti tofauti. Tua tofauti. Sema sabini. Wako tua tofauti tofauti. Hii ni Kinder sliding area. Watoto, sehemu ya kuja hapa unalipa, unaanza kuendesha viatu vyako na taili kuslide hapo. Hapa unalipa tu euro yako 10, unacheza na kuendelea tu. Hii ni special kwa watoto, special kwa watoto. Basi za mwendokasi kama zile zetu tu, sio kwamba ziko tofauti sana, ni zetu tu zile zile. Shida sasa matunzo na matumizi yake ndio kidogo hapo inakuwa kidogo changamoto, lakini ni zile zile tu, ni zile zile tu, sio kwamba eti basi zinatofautiana. Na sijara ni zile zile tu. Lazima mtunze sana, usafi lazima uzingatiwe sana. Jua kitu kikiwa kizuri kikosa matunzo kidogo inakuwa changamoto, kidogo inakuwa changamoto. Sasa hapa lazima uangalie jinsi gani madereva fuata sheria za barabara, bodaboda mfuate sheria za barabara ili kuepusha vitu ajali zisizokuwa za lazima. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba tunajifunza kitu kwenye hizi video ambazo tunajaribu kurekodi na kusafiri umbali kutoka sehemu tunapoishi ili kuweza kuwapa watu elimu ambayo itakuwa ni elimu saidizi, jifunze. Telephone ndio hapo, unalipa, unakaa ndani hapo, unaanza kuwazungusha watu, wanaanza kata tiketi hapo, nalipa, unaanza kupata raha, kwambia raha jipe mwenyewe. Nadhani bado imefungwa, bado imefungwa, ndio watu wanaanza kupanga laini hapo ili waweze kukata tiketi. Unajua hii kitu ni cost ya, so hawawezi kuzungusha tu mtu mmoja tu umekuja, lazima usubirie kwanza watu wajae tayari. Watu wakijaa hapo tayari wanaanza, unaona watu wako kwenye laini. Na hii ndio tawa yao ya Stuttgart, tawa yao hiyo. Watu by the way leo ni wengi, Hapa watu wanakula vitu vyao waziwazi tu. Na hii state bana, Baden-Württemberg huku bana, huku wao kwa hii state yao waliruhusu watu wavuta bangi, wanavuta bangi tu hadharani. So ni tofauti na state yetu ya Bayern kule unaweza kufungwa hata miaka 15 kwa sheria za the federal state, nchi zinazoongozwa na federal state ambayo kila state inakuwa na sheria yake, kidogo inakuwa ni changamoto. Huku hili linafanyika huku, pengine huku halifanyiki. Sasa unapokuja kwenye state kama nchi kama hizi, lazima unajifunza mambo mengi na uwe makini sana, sababu unajikuta tabia ya huku ukipeleka huku, wewe unakula zako tu. Unakula zako basi, biashara inaisha. Watu wamezagaa, tumezagaa kila mahali kuhakikisha kwamba wanafurahi kila mahali, iko sawa tu. Ninafanya hizi video kwa hapa ndugu zangu elimu ambao wamenifuatilia, kuwaburudisha macho na kujifunza pia